Wana Iyela, kwanza niwasalimie Mwagona, Mgonile, Mapembelo, Kamwene. Haya, wale wandali Mwagona. Haya, sisi huku ndio tunavyoishi. Sasa Wana Iyela, mnafahamu kwamba sisi hapa tumekuja kwa kazi moja tu. Naomba mniazime masikio, mimi ni mtoto wenu. Naongea maneno mawili ya msingi, mengine atajazia mgombea kwa sababu sio mgeni Iyela. Kwa hiyo mimi ninamwombea kula kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kwa Iyela, Mheshimiwa mgombea na Mheshimiwa mwenyekiti, haya uyabebe, maanake mimi nimekutana nao hao watu. Nianze kwanza Iyela, utakaposimama, mambo ambayo tayari utayafanya na ambayo utaenda kuyafanya. Kwanza ni lami, wana ugomvi nao mkubwa sana. Lakini cha pili, mkuu wa wilaya yuko hapa, ndani ya siku 7 au siku 10 wakatupigia magoti tupate kituo cha polisi, na mimi niko tayari kuchangia. Kwa hiyo tunaamini haya yanawezekana kwa sababu nyie mpo. Maana niyaseme ya kwetu, nisiposema watanilaumu. Lakini lingine ni kituo cha afya. Kituo cha afya imekuwa ni ugomvi, naamini mgombea atapata. Lakini kingine kikubwa ni uwanja wa michezo. Hiyo nafikiri mgombea atalisemea. Lakini kingine ambacho wanalalamika sana ni machinga au wauzaji mboga mboga au wakina mama wa mboga mboga, uwasemee na wenyewe vitambulisho vyao. Lakini kingine cha mwisho ambacho wao wameniambia nyumbani ni masoko yaboreshwe ya haya ya kwao haya Mwangonele, si wapi, masoko yao yako chini sana. Baada ya kusema hayo, sasa Wana Iyela hayo atayafanyia kazi kwa sababu anayo pale. Niliona nimkumbushe kwa niaba yenu. Sawa jamani? Msije mkasema sijasema, nimeyasema. Lakini niyaseme sasa ya Rais Magufuli. Mimi nimezunguka sana kata ya Iyela na nje ya kata ya Iyela. Rais Magufuli ndio aliyetupa elimu bure. Na Dr. Tulia alikuwepo bungeni akasimamia tupate hiyo elimu bure. Kwa mumpe Dr. Tulia na Dr. Magufuli, lakini msimwache mdogo wake Abdalla. Musa Abdalla ni mtu muhimu kwa ajili ya maendeleo. Wakati tunafanya ziara tulikuwa tunapata changamoto sana na madiwani, kwa sababu madiwani walikuwa sio wetu. Kwa tuwaombe Wana Iyela sasa tuamue jambo moja. Tuamue kwenda kumpa Dr. Tulia jimbo ili akasimamie mfuko wa jimbo. Maendeleo mnaona yamesuasua kwa sababu mfuko wa jimbo ulikuwa hutumiki vizuri, mwenyekiti wake alikuwa sio wetu. Kwa hiyo mwenyekiti sasa anaenda kuwa Dr. Tulia, ndio ataelekeza hela za mfuko wa jimbo ziende vipi kwenye kata zetu zote. Dr. Tulia oye! Sijasikia. Dr. Tulia oye! Magufuli oye! Musa oye! Sasa nafikiri tutaendelea kuongea, mimi nisiwamalizie muda, nawapa takwimu tu, manake wengine wanatukana, sisi hatutukani. Jambo moja, wanafunzi 2015 waliandikishwa milioni 1. 2020 ninavyoongea wanafunzi wameandikishwa 1,400,000 wa awali. Madarasa yalikuwa 16,000, mwaka huu yako 17,000. Wanafunzi walikuwa milioni 8, mwaka huu wako milioni 10. Hayo ndio aliyofanya Magufuli ndani ya miaka 5. Mshangilieni Magufuli. Kwa niona nije na data, wengine wanasema wananyimwa uhuru, lakini mimi nafanya biashara. Nataka kuhakikishia Mheshimiwa mgombea Dr. Tulia, Mimi hakuna TRA ambaye amewahi kusumbua. Kwa hiyo anavyosema mgombea kwamba kuna TRA wanawasumbua, TRA wanasumbua watu ambao wanaiba mali za wananchi. Mimi ni mfanyabiashara, TRA hawezi kusumbua ukiwa na utaratibu mzuri. Lazima tumsemee rais vizuri, kwa sababu anapelekewa maneno ambayo sio yake. Rais Magufuli hajawahi kumsumbua mtu. Mimi nimetoka hapo Iyela, leo namiliki shule mbili, tunasaidia Iyela, mbona mimi hawajanisumbua? Kwa hiyo hao ni uongo. Wanasema uhuru haupo. Nani amezuiliwa kuolewa hapa? Nani amevunjiwa nyumba hapa? Nani ambaye amesema yeye hawezi kuoa hapa? Mbona mimi natembea? Mbona mimi nafanya biashara zangu? Uhuru gani unautaka? Uhuru wa kutukana matusi haupo. Unaharibu familia. Uhuru tunataka tutafute fedha tujenge nyumba. Huo ndio uhuru wa ukweli. Magufuli oye! Magufuli oye!